Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kukamilika kwa raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeanza hivi karibuni, na huu hapa basi ni msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ya kwanza kabisa ni Namungo FC wakiwa kileleni kabisa wakiwa na pointi 3. Polisi Tanzania wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 3. Mbeya Kwanza wakiwa na pointi 3 nafasi ya tatu. Nafasi ya nne wapo Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 3 katika nafasi hiyo ya nne, na nafasi ya tano wapo Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 3. Mbeya City wakiwa na nafasi ya sita wakiwa na pointi 3. Nafasi ya saba wapo Azam FC wakiwa na pointi 1. Nafasi ya nane wapo Coastal Union FC wakiwa na pointi 1. Nafasi ya tisa wapo Biashara United wakiwa na pointi 1. Simba Sports Club nafasi ya 10 wakiwa na pointi 1. Nafasi ya 11 wapo Kagera Sugar wakiwa hawana pointi. Nafasi ya 12 wapo Ruvu Shooting wakiwa hawana pointi. Nafasi ya 13 wapo Tanzania Prisons wakiwa hawana pointi. Nafasi ya 14 wapo Mtibwa Sugar wakiwa hawana pointi. Nafasi ya 15 wapo KMC wakiwa hawana pointi, na nafasi ya 16 wapo Geita Gold FC wakiwa hawana pointi. Tofauti ya timu hizi ni wale ambao wameweza kufunga magoli mengi ndio wamekaa kileleni kule, ambao na mpangilio ule wa majina, na wale ambao wako mwisho kabisa huku ni wale ambao wamefungwa magoli mengi na mpangilio wa majina katika zile alfabeti, kwa sababu timu nyingi zimelingana pointi na magoli, lakini wale wenye magoli mengi ya kufunga basi ndio wamekuwa juu zaidi, na wale ambao wamefungwa magoli mengi ndio wamekuwa chini zaidi. Basi hii hapa ni ratiba ya mzunguko wa pili ambao utapigwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 hadi tarehe 3 mwezi wa 10 katika viwanja mbalimbali. Dodoma Jiji FC watawakaribisha Simba Sports Club ambao wameweza kutoka suluhu na Biashara United hapo jana, na Biashara United wao watawakaribisha Ruvu Shooting. Coastal Union watacheza dhidi ya KMC FC. Polisi Tanzania wao watawakaribisha Azam FC. Dar es Salaam Young Africans wao watawakaribisha katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam wageni Geita Gold FC. Mtibwa Sugar wao wakiwakaribisha Tanzania Prisons. Mbeya City wao wakicheza dhidi ya Mbeya Kwanza. Namungo FC watawakaribisha Kagera Sugar. Na hiyo basi ndiyo ratiba ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2021 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.